Kuomba hela niende hospitali nikachome sindano.
Sindano?
Eh, ndiyo.
Kwani unasumbuliwa na nini mpaka ukachome sindano? Una malaria?
Mm.
Sasa baby, niambie bwana. Yaani unanionea aibu hata mimi. Hebu niambie unaumwa nini ili tujue tunafanyaje.
Mimi na UTI.
Unasemaje?
Mimi na UTI.
Sawa, lakini kwa nini unakuwa hivyo? Kitu gani ambacho unielewi hapo lakini? Mbona kila nikiongea naongea naongea sana lakini unashindwa kunielewa. Bi, sawa naelewa, nafahamu ni kitu gani ambacho unakizungumzia, lakini kumbuka kwamba siku ya kwanza kabisa nilikwambia mimi mwanaume wangu nimeishi naye muda mrefu. Bi, kwamba wewe hauelewi wakati unafahamu kila kitu. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba rafiki yako nimeishi naye muda gani, lakini sikuwahi kupata mimba. Lakini nimefanya na wewe siku moja nimepata mimba. Mimi nitegemea utafurahi, utaenjoy. Jamani, hebu achana na hayo mambo. Kuna wenzako wanatamani wangeitwa kina Baba K, lakini kwa nini wewe? Wewe kwa nini unaikataa hiyo fursa? Sawa. Eh? Unasema niachane na wewe? Halo? B. Sasa amenikatia simu. Jamani, yani wanaume wengine sijui wakoje. Sasa amenikatia simu ndo nini? Ndo mambo gani hasa sasa? Yaani mimi najua hata labda atafurahi, ataenjoy. Cha ajabu tu ananichukia, ananikatia na simu wakati mimba ni ya kwake. Ah, ngoja. Nitamkomesha. Mume wangu huyo.
Niambie mke wangu.
Wow, jamani.
Habari za hapa nyumbani?
Salama, pole mume wangu.
Asante, wazima.
Mimi niko poa.
Uko fresh?
Mm.
Nimekuja hapa ninagusa mlango umefungwa. Sijui ulikuwa umeenda wapi.
Mume wangu, samahani, ila nilikuwa naongea na rafiki yangu hapo, alinipigia simu, anasema mtoto wa dada yake ana shughuli, anataka kufunga ndoa. Kwa hiyo alikuwa anaelezea masuala ya sare na nini. Sasa mume wangu, mimi na mambo ya shughuli wapi na wapi? Nimeanza lini? Mimi nimeolewa sasa hivi, nimeamua kutulia na ndoa yangu.
Nataka kushangaa mke wangu siku hizi umekuwa mcheza vigoma.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Karibu kipenzi changu.
Asante mama.
Naomba nikupokee.
Si.
Da, pole sana mume wangu.
Asante mke wangu.
Karibu.
Asante sana.
Karibu ndani kwa pumzika mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Karibu ndani.
Asante.
Odi. Odi. Gai.
Wewe tena hivi, wewe una shida gani na maisha yangu? Mbona kama unanifuatilia fuatilia sana? Kila kitu nisha kuweka wazi. Mimi sitaki usumbufu.
Lai. Mimi wakati tunaongea na wewe kwenye simu sijakuelewa. Sijakuelewa hata kidogo. Ndio maana nimeona nije tuongee mimi na wewe face to face. Sijaelewa maongezi yako vizuri.
Mhm.
Sasa kama hukunielewa, narudia tena kwa mara nyingine. Sasa hujanielewa, sidhani kama nitarudia tena kuongea. Okay, nilisema hivi, huyo mtoto ana baba yake na sio mimi. Mimi nilifanya majukumu tu kama jinsi ulivyodai kwamba nikupime, nilikupima na vipimo vyangu viko sahihi. Hivyo basi ni majukumu yako sasa kumtoa na kuanza upya. Hivyo wewe hujiulizi, uje uzae mtoto alafu baadaye upo kwenye ndoa umwambie baba yake yupo nje ya ndoa, huyo mtoto atakuchukuliaje wewe kama mama? Ina maana hilo hujalifikiria? Mimi sitaki mizigo na mimi sitaki lawama hapo baadaye. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakikataa toka siku ile.
Ngoja ngoja kwanza. Blai, hivi unadiriki kabisa kusema kwamba nikamwambia mume wangu kuhusu hii mimba, na unadiriki kuniambia kabisa nitoe mimba kweli Blai? Blai, ni kitu gani ambacho ukielewi? Ni kitu gani usichoelewa? Yaani hauitaki mimba afu ni ya kwako. Haya, namwambiaje mume wangu? Mume wangu anajijua hali yake alivyo, hawezi yeye kuzalisha. Afu nikamwambia leo hii mume wangu mimi na mimba yako. Hivi unadhani atanichukuliaje? Unadhani anataka nielewa mimi? Okay, sawa. Hautaki mimba, unataka nitoe. Au fikiria hata kuhusu mimi. Nitoe mimba ili nife, ndio unachotaka, si ndio? Yaani kwamba umenichoka kiasi gani? Sawa. Mimi langu ni hili moja. Naomba tu niambie. Nipe mbinu nikamwambieje mume wangu kuhusu hii mimba? Mimi sielewi nitamwambia nini, niambie nimweleshe vipi ili aweze kunielewa. Maana hiyo anajijua hali yake yote.
Simple. Mbona simple tu. Kamwambie hivi, mume wangu, nina mimba yako.
Bye. Sasa mimi nitamwambiaje mume wangu? Najuta. Ni bora tu ningesubiri wakati wa Bwana.